Wenzangu wameongea mambo mengi sana, lakini mimi nitaongelea mambo mawili tu ya yale ambayo nimejifunza nikiwa nchini Korea. Mimi pamoja na wenzangu, pointi nyingi wenzangu wameziongea, lakini nitaongelea kitu ambacho kiko current sana katika dunia ya sasa. Kuna magroup mawili katika tasnia. Moja inaitwa millennia, nyingine inaitwa Gen Z, Generation Z, ambao ni kizazi cha sasa, ambao wana create content mbalimbali, ambao wanafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaenda viral katika TikTok ama platform zingine za kidigital. Kikubwa ambacho ningewashauri, ambacho kupitia directors na hata filmmakers wengine, ni kuhakikisha ya kwamba katika kila content unayoitengeneza hakikisha inatangaza umetoka wapi, utamaduni wako usiusahau. As much as unataka kucreate kitu ambacho kitaenda viral, kiweke kiwe relatable na Tanzania yako. Watu hawaijui Tanzania, ila utamaduni wako utamfanya mtu ajue umetokea sehemu gani. Kwa hiyo ni ari yangu ama ushauri wangu kwa wale content creators, hasa hasa Gen Z ambao wako katika kizazi cha sasa hivi, content yoyote ambayo unaitengeneza hakikisha unajiuza wewe kama Mtanzania. Utanzania unalipa, Uafrika unalipa, utamaduni unalipa. Wenzetu Korea, na hii ndio point yangu ya pili, utamaduni wao ni kitu cha muhimu sana. Yaani wewe nenda ongea Kiswahili, ongea English, ongea vyovyote, lakini wao kuanzia unaingia airport utamaduni wao unaongea. Ukienda katika sehemu zao za film industry utamaduni wao unaongea. Ukienda katika majumba ya kumbukumbu yao utamaduni wao unaongea. Mavazi yao utamaduni wao unaongea. Na hata nyie mmekuwa mashuhuda, lugha yao ni utamaduni wao.
Filamu ni biashara na moja kitu ambacho inaweza kuinua uchumi kwenye nchi yetu kwa asilimia kubwa sana. Hakika mama anastahili pongezi kubwa sana kwa kufikiria kufanya mabadiliko makubwa katika sekta hiyo. Wenzetu wanajitambua sana na wanaheshimu mno career zao, hawajichukulii poa. Na hichi ni kitu ambacho sisi wasanii wa Tanzania tuna lack, tunajichukulia sana poa. Na mimi ninasema leo sitaki tena kujichukulia poa kwa sababu nimeona the way wanavyoishi. Sasa hivi ukisema unataka kumuona Wema, basi make sure kwamba unaniita Ngorongoro for meetings, unaniita Serengeti, sio unaniita kwenye mavibao kata, sijui kwenye masherehe utanikuta hapo kwenye nini. Lazima tujitambue sisi kama wasanii, na hapo ndo heshima yetu itakapokuja. Sasa hivi ukisema unataka kumuona Wema, basi make sure kwamba unaniita Ngorongoro for meetings, unaniita Serengeti, sio unaniita kwenye mavibao kata, sijui kwenye ma
Kama alivyosema kiongozi wangu, kama mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo nilikuwa naongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kutangulia. Kwa hiyo nilikuwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku hii nyingine tena, kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka zako. Mungu, tunasema asante kwa kutusafisha salama na kurudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Baba, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya maadui zake, nenda kinyume kabisa na mpango wa shetani juu ya shida zote ambazo zinamwandama mama yetu, ili aende akafanye kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya sisi wasanii. Baba Mungu, endelee kumbariki na kumfunika kwa damu yako. Tunasema asante, tunaomba tukushukuru kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen.
Amen.
So kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kupata nafasi hii, na mama ametupa nafasi kubwa sana sisi wasanii, na tumejifunza mengi sana. Kama nilivyosema, mimi nasisitiza tu tuendelee kumwombea mama sana, kwa sababu hii
Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo hadhi. Malaria kidogo, jamani, michango ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbe yumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani upande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Huwezi. Huku unasuasua, afya ina migogoro, hujui kesho, huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa steering ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi, Dr. Samia hii balaa nyinyi, hii babu kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofika Korea, kama alivyosema Idrisa, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile.
Mbalimbali. Kwani kila siku umekuwa ukija peke yako bila ubavu wa kushoto yani?
Kwa sababu mimi ndio msanii, hii ni kazi yangu, yeye sio msanii, haimuhusu. Red carpet inanihusu mimi zaidi.
Lakini watu wangependa kukuona hata siku moja angalau umetoka na mwenza wako like yeah.
Jamani, kwa nini hao watu wasitake kumuona mama yangu? Nyie watu muulizieni basi.